Brother, labda nikwambie kitu kimoja, mpira ujue kiwote wameangalia, wote wameangalia. Kikubwa ni matokeo matatu. Ujue mashindano ya klabu bingwa au shirikisho, watu wanaangalia pointi tatu muhimu. Sawa. Sisi tumecheza vizuri zaidi ya Real Bamako. Japokuwa sisi tumeanza kushinda goli, tukaanza kuzuia. Wale ukiangalia vizuri, wale jamaa walikuwa wengi sana kati ujue. Ndio maana Nabi alipoingia kipindi cha pili akaamua kubadilisha mfumo. Umeelewa? Kama wale kati kwa wengi. Ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza tulikuwa tunatumia sana wings. Yaani wings baada ya kufa walikuwa wanaonekana wako wengi, akabadilisha mfumo. Sawa, ila tunashukuru Mungu kwamba sisi pointi tatu tumezipata na alama 7 sasa hivi kwenye kikundi chetu.
Hivi karibuni unaonekana unapata shida sana kwenye maeneo ya katikati. Leo tumeona kabisa kipindi cha kwanza Real Bamako katika dakika 20 za mwisho waliweza kumiliki mpira sana dimba la kati kiasi kwamba Nabi akaona mapungufu hayo na kumtia Aucho. Kukosekana kwa Faisal Salum Abdalla, uhisi kwamba ni bado pengo lipo ndani ya Yanga Sports Club?
Yaani brother anaweza kujibu pengo hapo aweze kuona kwa sababu ndio maana amesajiliwa wachezaji zaidi ya 30, sawa, au zaidi ya 40, kwamba yoyote anayokuwepo anacheza, kwa sababu Faisal Salum namba yake kuna mtu ambaye kuna Mudathir Yahya au sababu kuna Abubakar Shwaboy, kuna huyu Aziz Ki anacheza nafasi hiyo au sio bwana. Ukiangalia mchezo wa leo, sawa, hakuna pengo la Faisal Salum. Umeelewa? Au ukiacha pengo Faisal hakuna pengo. Ukiacha mechi ya mwisho Faisal alicheza dhidi ya Tanzania Prison, niambie brother, wewe mtangazaji, kuna pengo la Faisal baada kutoka mechi ya nani? Mechi ambayo ilikuwa Tanzania Prison. Baada ya pale.
Kwa sasa inaonekana Aucho akiwa nje ya uwanja mnakuwa mnapata shida eneo la kati.
Aucho ni mtu mmoja muhimu sana. Ndio maana hata ni Nabi mwenye profesa alisema, mimi Nabi nampenda sana huyu Khalid Aucho, sababu iko moja. Khalid Aucho ni mwepesi tofauti na viungo waliokuwepo. Khalid Aucho ana maamuzi ya haraka, ndio maana ukimwangalia Khalid Aucho ukimwangalia na Mudathir Live kuna vitu tofauti. Khalid Aucho akishika mpira na ana akili, akishika mpira anajua mimi mpira unaweka wapi, tofauti na Mudathir Yahya. Mudathir control, anageuka na tani, anaangalia wapi nipeleke pasi. Ndio hivi vitu tofauti, lakini kwamba Yanga imekamilika brother. Sikufichi, Yanga tofauti ile ambayo Manji na sasa hivi tofauti. Yanga GSM iko fire brother.
Mbona Stili leo amepata matokeo dhidi ya TP Mazembe, na wewe kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Monastir uliweza kupoteza. Kwa huu mchezo uliobaki wa Monastir kuja hapa ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, unaona nafasi ya kurudisha kisasi ipo?
Ipo brother, kwa sababu gani? Unajua Monastir akija hapa anakuwa na pointi 10, mimi na pointi 7 sasa hivi, sawa? Ili mradi Monastir aweze kusonga kwenye group letu, kwamba Monastir akija hapa anahitaji apote sare tu. Akipata sare kwamba katika kundi tulobakia hakuna mtu atampatia, sawa? Kwamba sisi na imani Yanga hata kuja hapa sasa hivi hata Monastir hawezi kutoka kwa sababu sasa kikosi kizuri. Angalia leo brother, Monastir, angalia leo Real Bamako wamecheza kwa kuzuia, wamejaza wengi viungo. Kuna mtu mmoja ambaye mimi nimemsahau jina lake, Real Bamako kuna winga mmoja jina namba 7. Leo hujajiuliza kwa nini ameanzia 7? Kwa sababu alikuwa anajua watu walimwanzisha, kuna beki nani Juma Shabani atachoka, akiingia yeye atamsumbua, imradi ndio matakano. Lakini Yanga ni kubwa tofauti na wao, ndio maana Yanga tumeweza kupata matokeo.
Naona milioni za mama mnazidi kuzichota Young Africa.
Mpaka tutoke labda brother. Yaani mpaka tutoke. Sijajua lini tutatoka, na mpaka tutoke. Kama leo tumechukua milioni 10 au sio bwana? Yule nani mwana mtu nani mshabiki wa Yanga ambaye yuko Geita, yeye alisema kila goli anunua milioni 500,000. Milioni ngapi? Milioni 1. Yaani mama milioni 10 na yeye milioni 1, milioni 11. Yaani mpaka tutoke sijajua tunachukua. Yaani nahisi hela usajili GSM itatulia. Tunachukua hela ya mama, hela usajili.